Kocha Matola, karibu sana. Mchezo umemalizika, umepata ushindi wa goli moja, lakini mchezo umeonekana kuwa ni mgumu sana licha ya ushindi mliopata. Unaweza ukatueleza hali ya mchezo ulivyokuwa kwa ujumla?
Mchezo kweli kama alivyosema ulikuwa mgumu. Siku zote mechi ya mtoano inakuwa sio rahisi, inakuwa ngumu, lakini karibuni vipindi vyote viwili tumekuwa tukimiliki mpira. Kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi kiasi kwamba kama tungezitumia tungeweza kusema kwamba mechi hali isingekuwa ngumu, lakini kutokutumia nafasi za kwanza zimeweza kusababisha mchezo kuwa mgumu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo na kuweza kusonga katika hatua inayofuata.
Mwanahabari, maswali kutoka kwenu kwa kocha Matola.
Mwalimu Sadio Kanouté hajaonekana hata kwenye benchi pale, pengine ana tatizo au ni plani tu ya kumpumzisha?
Naona toka tumeanza mashindano haya ni mchezaji ambaye kacheza karibuni game zote na kila mechi, kila baada ya siku moja una mechi nyingine, una mechi nyingine, ni binadamu. Kwa hiyo nafikiri kama binadamu inabidi apewe mapumziko leo.
Karibu.
Asante. Mwalimu, ilionekana kuwa vigumu kidogo kuwafungua wapinzani hususan kwenye kipindi cha kwanza chote mpaka kupata goli kwenye dakika za mwishoni za kuhitimisha kwenye kipindi cha kwanza. Nini kilikuwa pengine changamoto, tukizingatia mlianzisha idadi kubwa ya watu ambao wana wastani mkubwa wa kushambulia, Baleke, Onana, Miquissone, Saido, wote walikuwepo.
Ya, ni kweli ukiangalia kiufundi kwanza Jamhuri walikuja kucheza nyuma, walicheza wote karibuni wote nyuma ya mpira, na siku zote kama wanacheza na timu ambayo inacheza hivyo ni ngumu sana kuweza kuifungua na kuweza kuifunga, kwa sababu ukiangalia watu 10 wote walikuwa nyuma ya mpira. Kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu sana kupata matokeo, lakini pamoja na kuwa kwao nyuma tulitengeneza nafasi sana kipindi cha kwanza. Tungekuwa makini tungeweza kuwa tunapata goli zaidi ya 2-3. Ukiangalia Ngoma alibaki na golikipa pale akakosa. Kwa hiyo umakini wetu na sisi wamalizaji haukuwa mzuri, pamoja kwamba kweli walikuwa ni wagumu kuwafungua, lakini nasema kwamba yote kwa yote ndio game. Tunashukuru kwa kuweza kusonga katika mchezo ujao.
Mwalimu, unakutana na timu ambayo ulikutana nayo katika makundi na ukaweza kuiwin, labda unazungumzaje katika mchezo wenu wa?
Ya, nafikiri game yetu sisi imeisha sasa, hatuwezi kuongelea sana game ya Singida kwa sababu tayari tumemaliza mchezo wa leo. Kesho ndo tutaanza plan kwa ajili ya mechi yetu inayokuja.
Karibu.
Asante. Mwalimu, mmemtambulisha mchezoni kwa mara ya kwanza mchezaji wenu mpya Babacar Sarr, pengine kwa namna ambavyo mmeona kwenye dakika zake alizocheza.
Ya, nafikiri ni mchezaji mzuri na ukiangalia ni mtu ambaye alifika jana kutoka safari na alifanya mazoezi kidogo na leo tumeweza kumpa tu dakika chache. Kwa hiyo mimi nafikiri tumempata mtu ambaye kwetu sisi ni sahihi katika timu yetu.
Naam, karibu.
Kocha, timu imecreate nafasi nyingi sana na ni kama ilikuwa ni total dominance kwa kiasi kikubwa sana, mlikuwa mmeidominate mechi, lakini idadi ya magoli ambayo yamepatikana obviously sidhani kama itakuwa imewaridhisha. Nini shida ambayo nyie mnaiona?
Ya, mimi nafikiri tuna kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi na kuweza kumaliza nafasi. Na kweli kama nilivyosema tumetengeneza nafasi nyingi sana. Siku zote mwalimu huwa anahangaika kwenye mpira kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama nafasi mnazozipata, kwa hiyo sasa nafikiri ni umakini wa wachezaji kuweza kumaliza nafasi.